Amen. Nasikia presence ya Mungu ndani ya mkutano wa leo.
I feel the presence of God in the congregation today.
Unajua wakati shetani anapiganisha,
You know, when the devil is fighting,
yaani anaona kitu ambaye iko pale.
it means he sees something that's there.
Wakati shetani anasimama, anataka kuharibu presence ya Mungu,
When he stands, he wants to destroy the presence of God.
lakini yeye hana nguvu,
But he is powerless.
kwa sababu yule ambaye tunaotumikia,
Because he who that we serve,
Biblia inasema ya kwamba ni Bwana wa majeshi.
the Bible says that he is the Lord of,
Yeye ni simba wa Wayuda.
he is the Lion of the Judah.
Anaponguruma mapepo zinakimbia.
And when he roars, demons flee.
Haleluya. Tunapoita jina la Yesu,
When we call upon the name of Jesus,
tukuwe na imani ya kwamba tumepata ushindi.
let's have faith that we've received victory.
Chapia Yesu mikono.
Clap for God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Acha tusikawe tuingie katika neno yetu ya siku ya leo.
Let's not waste time and get into the word today.
Dimashi iliyopita tulisikia neno
Last Sunday, we heard the word, and we saw that
na tukaona ya kwamba Mungu anataka kusema na kanisa lake.
God wants to speak to his church.
Haleluya.
Amen.
Na kupitia ile ujumbe ya Jumapili iliyopita,
And from the message that we had last Sunday,
hapo hapo tu mara mia nikapata ujumbe wa leo.
immediately I got the message for today.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua si wengine wakati mhubiri kuna hubiri,
You know, sometimes for us, when somebody is speaking,
wakati mwimbaji iko naimba,
when a singer is singing,
uko unapata, uko unasikia sauti ya Mungu,
you hear the voice of God.
kwa sababu Mungu anapitia waimbaji,
Because God goes through singers.
Mungu anapitia wahubiri.
He goes through preachers.
Mungu hatatoka mbinguni aseme na wewe, lakini atapitia watumishi wake.
God will not descend from heaven so that he will talk to you, but he will use his servants.
Haleluya.
Amen.
Neno yetu ya siku ya leo nasema hivi:
Our word for today says,
unapochoka,
when you are tired,
unapochoka,
when you get tired, when you're tired,
kamata jiwe.
get a rock.
Haleluya.
Amen.
Kamata jiwe ikuwe oreiller yako.
Take a rock that it would be your pillow.
Hamutanielewa kwanza.
You won't get me at first, okay?
Unapochoka kamata oreiller,
When you're tired, take a rock,
na ile oreiller ni jiwe,
and that rock is a pillow, and you will get rest.
utapata kupumzika. Unapochoka
When you get tired,
usikimbie.
don't run away.
Unajua watu wengi wanapochoka,
You know, many people, when they get tired,
watu wanapoingia ndani ya kazi ya Mungu, watu wanapotafuta Mungu hawamuone, wanasema ya kwamba Mungu hatendake.
when they get into the work of God, when they look for God, they do not see him, and they say that God does not work.
Wanasema Mungu hatendake.
And they say that God does not work.
Mie nishakaenda kukanisa, batumishi balishaka niombea, lakini sijawahi kuona kitu.
I have been to church. Men of God have prayed for me, but I have not seen anything.
Kuna jambo tu moja jioni ya leo ambaye ninataka nikuambia, ukichoka ufanye hii kitendo, na baadaye utaona mkono wa Bwana, na baadaye utaona jinsi Yesu atatenda ndani ya maisha yako.
There is just one thing this that I want to tell you, that if you get tired, do this action. And afterwards, you'll see the hand of God. And afterwards, you see how Jesus will work in your life.
Tusikawie, tuingie katika neno.
Let's not waste time and get into the word.
Tusome Biblia zetu katika Mwanzo
And let's read our Bibles in Genesis.
28
Genesis 28,
mstari wake wa 10 mpaka 13.
verse 10 to 13.
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota.
Tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na cha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika ya Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wako wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. 14. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena pahali nchi hii, kwa maana sitakuacha hata sitakufanyia hayo niliyokuambia.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo tunaona Yakobo.
Here we see Jacob.
Yakobo anatoka katika jamaa lake.
Jacob, he leaves his family.
Biblia inasema ya kwamba Yakobo anaiba baraka ya ndugu yake.
The Bible says that Jacob stole the blessings of his brother.
Ndugu yake anasikia wivu na anamshirikia.
And now his brother is really jealous and is very angry.
Yakobo anaanza mbio,
Now Jacob starts running away.
anakimbia.
He's running.
Biblia inasema ya kwamba anaanza safari katika jangwa.
And the Bible says that he started running towards the desert.
Ndani ya jangwa kunakuwa vitu mbalimbali.
In
Wilderness.
the wilderness, there are so many things.
Yakobo hapa anajikuta katika shida,
And here Jacob finds himself amongst trouble.
anajikuta ndani ya problem,
He finds himself surrounded by so many problems.
anakimbia safari ya jua, anaenda wapi?
And he is running, not knowing where he's going.
Kuna wakati mwingine tunaanza safari hatujue tunaenda wapi,
And there are some times we stop running away, not knowing where we're going.
lakini huyu mwanaume anaanza safari, anaenda,
Now this man started going somewhere.
anasema kwenye Mungu atanibeba na njoo kule.
And he said, wherever the God will take me, that's where.
Anaanza safari yake.
And he started his journey.
Biblia inasema ya kwamba usiku ukaingia.
The Bible says that the night came.
Haleluya. Sema usiku ukaingia.
Let's say the night came.
Usiku ukaingia.
The night came.
Biblia inasema ya kwamba usiku ulipoingia,
The Bible says that when the night came,
Yakobo akajikuta afanye nini?
Jacob
Anajiuliza afanye nini?
asked himself, what can I do?
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati usiku unaingia ndani ya madémarches zenye uko unafanya.
Sometimes the night comes in the things that
Usiku unamaanisha hivi, kila kitu yote nasimama.
the night means it. It means that everything stops.
Kuna wakati mwingine unapofanya kitu unakuta kila kitu yote unafanya kinasimama.
Because sometimes there are times when you try to do everything and everything.
Kuna wakati uko nafanya programu fulani na unaona kila kitu inasimama.
Sometimes you're planning something and everything feels stopped.
Unaona giza inaingia.
And you see that there is darkness.
Giza kuingia,
When the darkness comes in,
kila kitu yote inasimama.
everything stops.
Hakuna activité.
There is no activity.
Bwana sifiwe sana.
Praise be to God.
Haujajikutaka wakati mwingine
Haven't you at one point found yourself?
uko na programu fulani,
You've got a certain program.
wakati unapokamata hatua fulani
And when you take a step,
unakuta hata mahali unaenda
you find that even where you're going,
banakwambia désolé, hatuko tunatumika.
and they say, oh, we're sorry, we're not hiring.
Haleluya.
Amen.
Banakwambia hapa hakuna, hii wakati hatutatumika.
And they tell you that at this point in time, we're not hiring, we're not working.
Haleluya.
Amen.
Usiku unaingia.
That means the night is fading.
Wakristo inabidi tuelewe ya kwamba
As Christians, we need to understand that
katika maisha ya Ukristo kuna wakati utajikuta giza inaingia.
in a Christian life, and there are times when you'll find that the darkness is fading.
Hapo ndio unaona Wakristo wengi wanakimbia
That's where you find that many Christians, they run away.
wakati giza inawaingilia ndani ya maisha yao.
When the darkness fades over their life,
Wanapofanya vitu haviendeki,
when they try to do everything and nothing is And they run away from God.
wanakimbia Mungu. Haleluya.
Amen.
Yakobo akasema, inabidi nipumzike,
And Jacob said, I have to rest.
inabidi nipumzike.
I have to rest.
Yakobo akakamata jiwe.
And Jacob took a rock.
Nadhani Yakobo alikuwa anabeba mizigo.
I think Jacob was probably carrying stuff. He was carrying a luggage.
Mtu wa kukimbia refugee hawezi kukimbia tu vile.
A refugee cannot just run like that.
Labda alikuwa na kablangiti kake, labda alikuwa na matela yake, alikuwa na mavazi yenyewe alikuwa ya reserve.
Maybe he had his blanket. He had his mattress. He had his spare clothes.
Angeliweza kamata ile mavazi anaikunja inakuwa kuse.
He could have wrapped those clothes around and made it.
Lakini Biblia inasema ya kwamba akakamata jiwe.
The Bible says that he took a rock.
Kwa nini Yakobo alikamata jiwe?
Why did Jacob take a rock?
Hakukamata kila jiwe.
He just didn't take any rock.
Haleluya.
Right?
Hakukamata kila jiwe.
He did not take just any rock.
Yaani ndani ya jangwa
Which means in the wilderness,
kunakuwa majiwe mengi, lakini akachagua jiwe moja ambaye inaweza kumsaidia.
there are many rocks. But he chose one rock that can help him.
Unaweza mtu anaweza kupata usingizi akitegemea jiwe?
Do you think somebody can get a good sleep when they're leaning on a rock?
Haleluya.
Huh?
Soma pale Biblia mzuri.
Read the Bible.
Aseme akakamata jiwe.
It says he took a rock.
Ile jiwe akaisegemea, ndio ikakuwa kusee yake.
He leaned on the rock as though it was his head.
Wewe unaweza pata usingizi ukisegemea jiwe?
Can you get a good sleep when you're using a rock as a pillow?
Akachagua jiwe.
But he chose a rock.
Haleluya.
Right?
Ile jiwe kukamata,
The rock that he took,
kuna maana fulani ya ile jiwe.
there is a meaning to that rock.
Hakuchagua jiwe ya aina fulani,
He didn't take a certain kind of rock.
lakini ile jiwe alichagua, alijua kwa nini anachagua ile jiwe.
But the rock that he chose, he knew exactly why.
Aseme ilikuwa usiku, Yakobo akisegemea lile jiwe
It says it was at night, and Jacob was leaning on the rock, and he was sleeping.
analala. Haleluya.
Amen?
Unajua usiku, Mungu aliumba usiku
You know, at night, God created the night
kwa ajili ya watu wa Mungu wapate usingizi,
so that people of God would have time to sleep,
wapate muda ya kuongea na Mungu, wapate muda Mungu kusimulia nao.
that they would have time to talk with God, and they would have time so that God would talk to them.
Hapo ndio shetani naye anaprofite katika usiku.
And the devil also, he sees that as an opportunity.
Hapo ndio wanaanza kufanya mambo yao.
And they also start doing their thing.
Lakini sisi watoto wa Mungu, Mungu aliumba usiku ili tupate namna ya kusinzia na kupumzika na kuongea na Mungu.
But us as children of God, God created the night so that we would slumber and rest and get time to talk to God.
Aseme Yakobo alipokuwa akilala, hapo akasikia usiku, akapata ndoto, akaona mungazi inapanda juu,
It says when Jacob was sleeping, he heard in the night. He got a dream. He saw steps going up.
akaona Bwana akisimama juu ya ile mungazi,
And he saw God, and he saw the Lord standing on the staircase.
malaika wakishuka wakipanda juu,
And the angels were going up and down the staircase.
malaika wakishuka wakipanda juu.
They were going up and down the staircase.
Biblia inasema ya kwamba
The Bible says that
Yakobo alikuwa akisegemea jiwe.
Jacob was leaning on the rock.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati, acha nikwambie,
Let me tell you, there are times
kuna wakati Mungu anaongea
when God speaks.
na kuna wakati Mungu haongei.
And there are times that God does not speak.
Lakini hata nikuibie siri moja,
But let me let you in on a secret here.
mara mingi Mungu anaongea wakati ya shida.
Many, many times God speaks when the
Mara mingi Mungu anaongea na wewe ukikuwa ndani ya problem.
Many times God talks to you and during hardship.
Mzee mimi ndio ananiambia akasema, sasa niko kwa ile mashini yangu pale ndio niko napata revelation, pale ndio niko naona nini nitahubiri.
Our elder Emily tells me, when I'm on that my machine, that's when I'm getting a revelation. That's where I'm seeing, what am I going to preach about, right?
Haleluya. Wakati tuko ndani ya kazi, uko nasikia jasho inatoka ndani ya kazi, hapo na Mungu uko na profite kupana message.
When we're in work and you're really sweating, and that's the time that God is giving you the time.
Ndani ya shida ndio pale Asifiwe sana. Wakati unakimbia ndani ya shida,
When you run away from hardship,
unakimbia revelation ya Mungu.
you're running away from the revelation of God.
La plupart ya batumishi ya Mungu, Mungu anaongeaka nao wakati biko ndani ya problem.
Many, many servants of God, God talks to them when they're going through hardship.
Haleluya.
Amen.
Yakobo iko pale,
So Jacob is right there, and he's still leaning on the rock.
anasegemea jiwe, anapata ufunuo.
He got a revelation.
Ile ufunuo Mungu anamwambia,
And in the revelation, God told him, from today, where you are, I am going to bless you.
tangu leo mahali huko ninaenda kukubariki, ninaenda kukubariki.
I am going to bless you.
Wakati uko ndani ya shida, wakati uko ndani ya problem, wewe usikimbie, tafuta jiwe, na nitakuambia ile jiwe ni nani ndani ya maisha yako.
When you're going through hardship, when you're going through some problem, don't run away. Look for the rock. And I will tell you who that rock is in your life.
Wewe unapochoka, kamata ile jiwe usegemee, kwa sababu pale ndio Mungu anaanza kusema na wewe, pale ndio Mungu anaanza kukureveal maisha yako, pale ndio Mungu anaanza kukufunulia vitu.
When you're tired, take that rock and lean. Because that's where God's going to start talking to you. That's where He's going to reveal your life. That's where He's going to reveal things to you.
Haiko wakati utakuwa distrait, wakati uko posé unapumzika,
It's not when you're distracted. It's when you're rested.
kwa sababu Yakobo alikuwa ndani ya kukimbia
Because Jacob, up until then, he was still running.
na Mungu iko na mtafuta.
And God was looking for him.
Unajua wakati mwingine tunakimbiaka tunazania Mungu haiko anatuona.
You know, sometimes we run and we think that God's not seeing us.
Mungu iko naona mahali tuko tunakimbia.
But He's seeing exactly where we're running to.
Mungu iko naona mahali pote unaendaka, kwa sababu yeye anatazama mahali pote, lakini anangoya tu tulie mahali fulani katika jiwe, utulie juu ya jiwe.
He is seeing everywhere you're going. Because He looks, He sees everything. But He's just waiting for you to rest on the rock. To rest on the rock.
Hapo ndio Mungu anje sema na wewe.
And that's when He'll start talking to you.
Hapo Mungu ndiye anje kupatia mapromesse.
And that's when He'll start giving you His promises.
Mungu anapanaka mapromesse ndani ya shida.
God gives promises during hardship.
Ndani ya problème ndio Mungu yuko anapana mapromesse.
It's through hardship that God gives His promises.
Mie mapromesse zenye niko nazo ni wakati nilikuwa ndani ya shida, niko na sufuri, Mungu ananiambia usiogope, usiogope, Mungu anakuona.
The promises that I have, they all came to me when I was going through a hard time. I was suffering, and God told me, don't be afraid. Don't be afraid, because God sees you.
Wakati uko ndani ya problem,
When you have a hardship,
hapo ndio Mungu anataka kutenda miujiza.
and that's where God wants to do a miracle.
Acha nikuambie ile jiwe ni nini.
And let me tell you what this rock is.
Haleluya. Ile jiwe ni nini?
What is this rock?
Tusome Biblia zetu.
Let's read our Bibles.
Soma Matendo ya Mitume sura 4. Pastor utusomee
Acts chapter 4,
mstari wa 11.
verse 11.
Matendo ya Mitume 14:11 nasema hivi: yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi
Wajengaji.
washinalo. Swali yangu iko hivi.
Wajengaji, yeah, endelea tu.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi washinalo, limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwako.
Amen. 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 Unaweza chapia Yesu mikono.
Can you clap your hands for that?
Lile jiwe hakuchagua jiwe lingine.
That rock, he did not choose any other rock.
Ndio maana ninakuambia unapochoka,
That's why I told you, when you get tired,
kimbilia uchukue lile jiwe.
run to take that rock.
Lile jiwe ni Yesu Kristo.
And that rock is Jesus Christ.
Kila yoyote anayekimbilia Yesu Kristo
Whoever that runs to Jesus Christ
hawezi kudharauliwa, mpendwa.
will not be ignored.
Kila yoyote anayekimbilia kwa Yesu hawezi dharauliwa.
Whoever that runs to Jesus, you're not going to be ignored.
Lile jiwe lina nguvu.
Because that rock is powerful.
Hauwezi bakia ndani ya kazi ya Mungu baadaye ubakie tu mtu wa kudharauliwa.
You cannot remain in the work of God and then still remain Always being.
Hauwezi jiappuyer tu kwa Yesu
You cannot just
baadaye maisha yako ibakie tu ya ovyo ovyo.
On Jesus.
You cannot just let on Jesus and then your life to stay the same.
Ile jiwe Yakobo alikuwa akitia juu yake
Because that rock, that rock that Jacob was leaning on,
ilikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe.
it was Jesus Christ himself.
Soma Biblia, watakuambia mtu anayekutanana na ile jiwe.
Read the Bible and tell you who met the rock.
Soma Biblia ndani ya Luka 20.
Read in Luke chapter 20.
Ndio maana nakwambia kusinzia juu ya jiwe
And that's why I told you, leaning on the rock,
hautakuwa mtu wa kawaida.
you're not going to be just a regular person.
20 Luka 20:17
Luke 20, verse 17.
18.
17, 18 nasema hivi: akawakazia macho akasema, maana yake nini basi neno hili lililoandikwa, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni?
17 to 18.
18.
18 hapo ndio kwa ujumbe.
Kila mtu aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeye yote ambaye litamwangukia litamsaga kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu mwenye taanguka juu ya hiyo jiwe
Whoever that falls on that rock, it will break him.
litamuvunja, na kila jiwe, yule jiwe litamgonga
And whoever that the rock will fall on,
hatabaki jinsi alivyokuwa.
they will not remain the same way.
Haleluya. Tunapokuja ndani ya neno la Mungu, tunapotumikia Mungu, kwa sababu tulipumzika juu ya ile jiwe, lile jiwe linatubadilisha.
When we get into the Word of God, when we serve God, because we rested upon this rock, this rock changes us.
Ndiyo maana unaona ndani ya Biblia watu wengi waliokutanana na jiwe hili wakabadilishwa, wakapondwa pondwa.
That's why you see in the Bible, many people that met this rock, they were transformed. They were crushed.
Ndani ya Yesu tumepondwa pondwa.
In Jesus, we're crushed.
Unajua kuna kupondwa.
You know there is being crushed.
Unaona kuna mtu amekuja ndani ya Yesu. Ndio maana tunarudia kwa mafundisho ya Amini.
That's why we're still,
Ile jiwe linapokukugusa
when the rock touches you, you're being transformed.
unabadilishwa. Theo mwenyewe alikuwa par exemple mtu wa kupigana vita,
Let's say Theo that was a fighter,
lakini jiwe linamponda.
but the rock crushes him.
Bwana asifiwe sana.
Amen?
Jiwe linamponda.
The rock crushes him.
Haleluya.
Amen?
Jiwe linapokuponda,
And when the rock crushes you,
maisha yako yanabadilika, tabia zako zinabadilika,
your life changes, your behaviors change,
namna yako ya kutembea inabadilika,
your character, the way you walk changes, because you've been crushed.
kwa sababu umepondwa. Haleluya. Mtu mwenyewe anapondwa hakuwake nafasi B.
Someone that's been crushed,
Bwana asifiwe sana.
they don't have a second face,
Yaani uko tu nafasi moja.
which means you've only got one face.
Unajua kuna Wakristo wengine utake ujue kwamba kweli ameokoka, kutaka kama unapenda ujue kama ameokoka,
You know there are other Christians, and if you want to know that they're really a Christian,
gusa tu maisha yake ya maisha ma vie privée yake.
just touch his private life.
Haleluya.
Amen.
Atakwambia ndakuonyesha.
And they'll say, I will show you.
Haleluya.
Amen.
Ndakuonyesha.
I will show you.
Unajua wakati tunapokuja ndani ya Yesu, tunapondwa, tunakuwa brisé na Yesu Kristo.
You know, when we come to Jesus, we are being crushed by Jesus.
Ile hali ya zamani imekimbia,
That old lifestyle that it disappears, and we become a new creation.
tunakuwa viumbe vipya. Tunakuwa viumbe vipya.
We become a new creation.
Haleluya. Unajua Wakristo wapagani wanataka kuona kweli kama sisi tumeokoka.
You know, the pagans, they really want to know if we really are Christians.
Unaona mtu anakuprovoke tu,
You know, you'll see someone, they will provoke you,
anataka tu akujaribu,
and they just want to test you,
aangalie kweli kama umeokoka.
just to see if you're really a Christian.
Anakusemea tu maneno mwa fulani, angalie kama kweli umeokoka.
And they will Say just something to you, just to test to see if you're a Christian.
Brisement. Kuangalia kama kweli umepondwa.
Broken. To be broken.
Haleluya.
Or to be crushed.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nakumbuka tulikuwa Afrika.
I remember we were in Africa.
Kuna mtumishi tulikuwa tunatumika naye.
There is a man that we used to work with.
Huyu mtumishi
This man,
aliokoka kabisa.
he was truly a Christian.
Unajua kuko tofauti ya kuokoka
You know, there is a difference in being a Christian.
na kuko tofauti ya na kupondwa.
There is a difference between being saved and being crushed.
Huyu mpendwa,
Now, this beloved,
unajua inakuwa ya muhimu sana. Acha nikwambie, kama tunatumikia Mungu
you know, it's really important when we're serving God
na wake wetu watumikie Mungu.
and that our wives will serve God.
Haleluya.
Amen.
Inakuwa ya muhimu sana kama pastor anatumikia
It's very important that if the pastor is
na mke wake ajikaze atumikie Mungu.
serving God, and it's very important that his wife will also try their best to serve God.
Siku moja tunafika kwa huyo mpendwa,
So one day we came to this man,
mke wake hakuwa anajitoa ndani ya kazi ya Mungu.
and his wife wasn't really buying it into this whole thing.
Sasa anakuwa anasema sasa, mnazaliaka sana kwa pastor.
And they said, oh, you guys think he's a pastor?
Mnashidanganyaka sana.
He said, man, you guys are kidding yourself, you know?
Sasa, mwenzetu kuna probleme.
And we said, oh, it looks like our buddy's got a problem.
Iko na shida sana.
He's got a big problem.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to God.
Tunaendelea vile na ule mpendo na ule mpendo.
And we continued like that with the man.
Asema unazai pastor.
And they said, you really think he's a pastor?
Juu unajua hawa wake wetu ndio wanaweza kujua kama kweli tumepondwa.
Because it's our wives that will really know that if we've been crushed.
Ndani ya unyumba wako, mume wako wala mke wako ndio atajua kama kweli umeokoka.
In your family, it's your wife or your husband that will really know if you've been crushed.
Unajua watu wapagani wanataka kukuprovoke tu.
You know, the pagans, they just want to provoke you.
Akuprovoke tu, angalie tu kama kweli umeokoka.
Just to provoke you to see if you've been saved.
Tukakuta kwamba ule mpendwa alikuwa anajitetea.
And we found out that this beloved, he had always been talking about himself.
Unajua wakati mwingine, wakati umeokoka, usitakake kujitetea tetea.
You know, sometimes when you've been saved, don't be someone that likes to talk about themselves a lot.
Usitake kujitetea.
Don't want to talk about yourself.
Eske unajua kwamba Yesu aliombaka, alikubaliana kubeba dhambi zenye hakuweza kufanya?
You know, did you know that Jesus accepted to take sins that he did not commit?
Unajua wakati mwingine tunapitaka katika mashida na mchungaji hapa
You know, sometimes we go through many problems, me and Pastor.
juu ya kutengeneza wala kutafuta amani na mtu, unamwambia ndugu nisamehe, unisamehe bwana.
Just because you want peace with the person, you tell them, please forgive me.
Ewa nisamehe mpendwa.
Please really forgive me.
Haukumfaa hata kitu.
And you did nothing to them.
Haukumkosea hata.
You did absolutely nothing to them.
Lakini Roho wa Mungu anakuambia, bwana unisamehe.
But the Holy Spirit is telling you, please just forgive me.
Unisamehe.
Forgive me.
Na anaposikia vile anasikia bien.
And when they hear that, they feel, oh,
Anasikia mzuri sana.
they feel really good.
Bwana asifiwe sana.
Amen?
Juu sie wenyewe tumeokoka, dhambi zote watakuwa wanatutia zo
Because us that have been saved, every sin, they will be putting it on us.
na kupondwa.
And being crushed.
Haleluya.
Amen?
Aseme mwenye na jiapuye tu kwa ile jiwe
Whoever that leans on that rock, that rock will change it.
litamubadilisha, litamuponda.
The rock will crush it.
So, turudie kwa neno letu.
Let's go back to our word.
Soma hapo, urudie kwa mwanzo.
Go back to,
Tunatamaliza na conclure.
we're almost completing.
Mwanzo hapo
Genesis
28.
28.
Nataka nikutie moyo
I want to encourage you
ya kwamba unapochoka,
that when you get tired, read the 18th verse.
soma ku 18 pale. 28 18.
28:18.
Yakobo
Akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
Amen. Tupende
Akaita jina la mahali pale Beteli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
Beteli. Amen.
Ya Amen.
Nataka tuende tu.
I just wanted that, okay?
Bwana asifiwe sana.
Praise be to God.
Aseme asubuhi ilipokucha,
It says, when the morning came,
mtu wa watu amepata ufunuo.
this man, he had received a revelation.
Asubuhi inapokucha,
And the morning came.
hata usiku naingia namna gani, asubuhi itakuja.
And how does the night come? No matter how the morning will come.
Haleluya. Hata probleme zinakuja namna gani, kuna asubuhi yake tu.
No matter how hard the problem, there is its morning.
Asubuhi hapo ni mwangaza.
And in the morning there is light.
Asubuhi hapo maaktivite zinaanza.
In the morning there are activities.
Asubuhi hapo milango inafunguliwa.
In the morning doors open.
Kuna milango kufunguliwa mbele zako mpendwa.
There are doors that are being opened.
Maisha huko unapitia ndani, kuna asubuhi yake.
The life that you're going through, there is its morning.
Tunafika asubuhi ya maisha tuko naishi ndani ya Canada.
And we've come to the morning that we're living.
Na tabiri ya kwamba asubuhi hii mpendwa, asubuhi ya wengi ndani ya mji ya Canada inafika.
But I prophesy that this morning, the morning for many people is approaching here.
Milango inafunguliwa kwako.
The doors are being opened to you.
Aseme Yakobo alipoamka asubuhi akasema ili jiwe, ili jiwe, akalikamata, akalipaka mafuta, akataa ile mahali, ase hii mahali jina yake Beteli.
And it says, when Jacob woke up, and he said, this rock, he took it. He smeared oil on it. And he said, this place will be called Bethel.
Jina ile mahali ilikuwa na jina lake.
But this place had its own name.
Haleluya.
Amen.
Wakati asubuhi imefika, wewe usikamate Yesu na mtia pembeni.
When the morning comes, don't take Jesus and put him aside.
Wakati asubuhi inafika, wakati unapogusa baraka zako, usitupe Yesu.
When the morning comes, when you touch your blessing, don't throw Jesus away.
Uambie tu huyu Yesu ambaye ameniokoa ni mwache kweli.
And question yourself, am I just going to leave this Jesus that saved me?
Wewe umtumikie Yesu.
Serve him.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe umtumikie Yesu.
Serve Jesus.
Usitupe Yesu ndani ya maisha yako.
And don't throw him away.
Usimtupe pembeni.
Don't throw him away.
Yakobo akakamata jiwe,
So Jacob took the rock
akalipaka mafuta.
and he smeared oil on it.
Haleluya. Unajua mahali umepata baraka mpendwa.
You know, a place where you've received blessing?
Hapa wanataka kutufundisha kukuwa na hali na tabia kukuwa reconnaissant.
Here they want to teach us to be thankful, okay?
Haleluya. Ukuwe reconnaissant mahali Mungu amefungua baraka zako.
To be thankful for where God has opened your blessings.
Ukuwe reconnaissant mahali Mungu amefungua njia zako.
To be thankful for where God has opened your way.
Haleluya. Usikose kuwa reconnaissant.
Don't be unthankful
Wakati utaona mkono wa Bwana, wakati utaona Mungu anatenda,
when you see the hand of God. When you see that God will be working.
usifananishwe na bale balepre baukoma wenye Yesu aliponya.
Don't resemble those lepers that there were 10 of them.
Balikuwa 10, mmoja tu ndio mwenye alirudia kwa Yesu
Only one of them came to Jesus.
akamwambia Yesu asante.
And he said, Jesus, thank you.
Bale wengine balijiendeaka, bakaacha ile jiwe bakaenda zao, lakini mmoja ndio alikuja akasema asante.
And the other one, they left. And they left this rock. And they left, they went their ways. Only one of them came back. And he said, thank you.
Unajua watu wengi wanapobarikiwa na tabia zao zinabadilika.
You know, many people, when they're being blessed, and even their behaviors change.
Haleluya.
Amen.
Unaanza tuona saa wenyewe hatuko tena wenzako.
And you don't consider us like you've,
Haleluya. Unajua wakati mwingine Mungu apende kubariki watu wengi kwa sababu anaona tu akibarikiwa
sometimes God doesn't want to bless everybody because he sees if this person's blessed,
ataona saa wenzake haipata kitu.
he'll see his friends as nothing.
Bwana sifiwe sana. Anaona saa no. Ami haiko tena mwenzako.
And he said, no, he's not on my level anymore.
Na kanisa letu ile kanisa kwanza haiyale hata.
And he said, no, that church, it's not even
Bwana sifiwe sana.
Kwa sababu ni zinakuwa za mingi.
And there are so many excuses.
Hapa njo uliona mkono wa Bwana.
But this is where you saw the hand.
Hapa njo ulifanya mariage mama Jeremy.
This is where you waited.
Hapa ID.
Here in the International Church.
Faut kukuwa reconnaissant.
You have to be thankful.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to God.
Usitupe jiwe, paka ile jiwe mafuta.
Don't throw away the
Unajua ile kwa hali ya kupaka mafuta ni kutaka sasa kubariki ile kazi iendelee mbele.
you need, and you have to anointing it means that you want it to,
Ni kutaka hata ile kazi iendelee mbele.
it's you want it to go ahead.
Mpaka tutaona hii ID iendelee mbele.
Until we see this ministry advancing.
Mpaka tutaona ID isimame na iendelee mbele.
Until we see IDM standing and advancing.
Sina mengi ya kuambia.
I don't have many to tell you, but I want you to stand.
Nataka usimame. Tusimame sisi wote.
Let's all stand.
Nimegusia ukiona vitu tatu.
I mentioned, if you see three things.
Kitu ya kwanza ninakwambia hivi.
The first thing I'm telling you,
Unapopita katika mateso,
when you go through hardship,
unapopita katika shida,
when you go through problems, don't run.
usikimbie. Usiende kutafuta msaada huko na huko.
Don't go find help somewhere else.
Tafuta kwanza msaada kwa Yesu.
Look for help from Jesus.
Tafuta msaada kwa Yesu.
Look for help from Jesus.
Chukua Yesu kuwa tegemeo, kuwa kuse lako.
Make him your pillow,
Utapata ufunuo.
and you'll get a revelation.
Kitu ya pili nataka nigusie.
And the second thing I want to talk about,
Maisha yako ya kiroho iko namna gani?
how is your spiritual life?
Unatembea namna gani na huyu Yesu?
How do you walk with this Jesus?
Wokovu wako uko namna gani?
How is your Christianity?
Eske kweli ushaka kuwa brise, ushaka pondwa?
Have you been crushed?
Kwa sababu ndani ya utumishi inabidi upondwe.
Because in servanthood, you have to be crushed.
Inabidi ufike wakati mwingine uzarauliwe, utemwe matwe.
There has to come a time where people will look at you.
Inabidi ufike muda yenyewe watakusema.
There come time when people will say bad, mean things about you.
Inabidi ufike muda yenyewe watakucheka.
And times where people will laugh at you because you've been crushed by Jesus.
Kwa sababu umepondwa na Yesu. Hauko mtu wa kujitetea, hauko mtu wa kupigana pigana vita.
You're not someone that talks about themselves. You're not always fighting.
Biblia inasema vita vyenye tuko navyo sio vya kimwili, lakini ni vya kiroho.
But the Bible says that the battles that we have is not physical, but spiritual.
Ndio maana Yesu alipopondwa naye mwenyewe,
That's why when Jesus was crushed himself,
wakati Petro alitaka kukata sikio, alikata sikio la mtu,
when Peter chopped somebody's ear off,
akamwambia wewe haujui siri wewe, kwa sababu Petro alikuwa hajapondwa.
and he told him, you don't know the secret yet. Because Peter hadn't been crushed yet.
Haleluya.
Amen.
Acha tuombe Mungu atutie nguvu, atusaidie tusikimbie, atusaidie tumkimbilie usiku na mchana.
Let's pray. Let's pray that God would strengthen and He will help us not to run. And instead to run to Him day and night.
Karibu kwa maombi.
Let's
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante Baba, kwa sababu ku Mungu wa ajabu. Tunataka Mungu tusaidie, ututie nguvu tunapopita katika situation za nguvu ndani ya maisha yetu. Tunaomba Roho yako atujaze, tunaomba utusaidie tusikimbie ndani ya huduma, tusikimbie kazi yako, lakini tunahitaji upako kutoka kwako Baba. Tunahitaji utuponde jinsi ulioponda Yakobo na kumbadilisha. Hapo Yakobo akabadilika, alikuwa kiumbe kipya, hakukuwa tena mwenye kusema uongo, lakini Yesu akataka kubadilisha maisha yake. Bwana usaidie kila mmoja mahali hapa, maisha zetu zibadilishwe, tupate kuona mkono wako siku na mchana. Yesu, tunaomba asubuhi ionekane ndani ya maisha ya kila mmoja mahali hapa, asubuhi kwa kila maisha ya kila mmoja, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa majeshi, asante mfalme wa amani, uinuliwe upewe sifa. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Mungu akubariki.